Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, kwa kile ambacho kilichopo kwa wakati huu. Unafahamu ya kwamba klabu ya soka Young Africans tayari ni mabingwa wa Kombe la Mapinduzi Zanzibar baada ya kuweza kupata taji hilo kwa mikwaju ya penalty baada ya kwenda sare ya 0-0 na klabu ya Azam FC katika mchezo wa Mapinduzi kule Zanzibar, ambapo ulitamatika hivyo, ambapo Young Africans sasa ni mabingwa wapya wa Mapinduzi Cup. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa, kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo sambamba na yale ambayo yaliweza kuonekana. Miongoni mwa tukio baya ambalo limeweza kuibua hisia za watu wengi, hata mashabiki wa klabu ya soka Young Africans na uongozi wao pia hawakufurahishwa na kitendo ambacho kilichoweza kutokea baada ya Ibrahim Hamadi Bacca kuweza kufanya tukio hilo. Sasa limekwenda kutolewa maamuzi ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo Ibrahim Hamadi Bacca huenda mambo yakawa tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia. Ikumbukwe kwamba hivi karibuni Ibrahim Bacca alitoka kuweza kufungiwa mechi 5, na hapa nazungumzia shirikisho la soka Tanzania TFF, kutokana na kile alichokifanya kwenye mchezo wa ligi kuu, na akakosa mechi kadhaa kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa taarifa inaelezwa kwamba huenda Ibrahim Bacca akakutana na lungu zito lingine. Ni kipi hicho utakwenda kukijua hapa ambacho kimeweza kutokea? Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaendelea unaingia kwenye channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. E bana, mambo ambayo yanaendelea kwa sasa huenda Ibrahim Bacca yakawa sio mazuri kwa upande wake, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye yale ambayo yaliweza kujitokeza, ambapo Ibrahim Bacca kama nilivyoweza kukwambia hapo nyuma tu, si muda aliweza kufungiwa mechi 5 na akawa ameweza kuzimaliza, na sasa amekumbana na kazi nyingine kule Zanzibar baada ya kitendo alichokifanya cha kumpiga kiwiko beki wa klabu ya soka ya Azam FC katika mchezo wao wa fainali, ambapo mwamuzi hakuweza kulitizama, lakini mwamuzi msaidizi alipokwenda kuulizwa ilionekana kama vile ni kazia ya kawaida, lakini kwa picha za marejeo zilionyesha kwamba au kuwa mchezo wa kiungwana. Sasa Ibrahim Bacca anatakiwa kujitathmini kwa kile ambacho kilicho tokea katika mchezo huo, ambapo wengi wanasema ya kwamba kile ambacho kilichofanyika hakikuwa cha kiungwana hata kidogo, kutokana na yale ambayo Bacca aliweza kuyafanya kwenye mchezo huu, ambapo ilionekana Bacca alipokwenda kumpiga kiwiko. Hapa nazungumzia mchezaji wa Azam FC, ambapo tukio hilo limekwenda kujadiliwa na kuonekana kwamba alistahili kuweza kupewa kadi nyekundu. Unaona bana. Sasa Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans, yeye anasema ya kwamba ameweka wazi kuwa watazungumza na Ibrahim Bacca ili kucheza kwa tahadhari kubwa, hasa wanapokwenda kucheza dhidi ya Waarabu. Sisi kama viongozi tunakwenda kuzungumza naye Bacca huku tunakokwenda kwenye Champions League, Waarabu wanatazama mechi hizi. Sometimes kwenye mechi mtu anaweza kukuchokonoa makusudi, ukijua wewe ni mtu wa kupaniki, ukirudishia tu uko kwenye hatari. Unaona bana, akiweza kuliweka hivyo kuhusiana na issue ya Ibrahim Bacca kuweza kufanya kile kitendo ambacho kilionekana si cha kiungwana. Lakini Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, anasema kwamba shida ni kwamba umejaribu kulifanya liwe Tukio la kawaida, kisa tu kuna wachezaji wakubwa wamewahi kufanya hivyo, kwamba kama kuna mkubwa aliwahi kupiga mtu risasi basi hilo akifanya mwingine ni ikiwa ni jambo la kawaida. Bacca anafanya hivi mara ya tatu, mdogo wangu. Kusema inatokea ni kawaida, unajaribu kuweza kulirahisisha hili jambo kuonekana ni jambo la kawaida, kwamba kile ambacho alichokifanya Bacca kionekane kama ni jambo vile la kawaida. Lakini Bacca anatakiwa kujitathmini. Yanga ni klabu kubwa Afrika. Bacca moja ya mabeki wakati bora kwa sasa ndani ya ardhi yetu ya Tanzania, ni kitasa haswa toka ametua ndani ya ligi kuu ya NBC Ligi. Amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kiwango chake kuimarisha ama kuimarika kila siku. Lakini kwa sasa Ibrahim Hamadi Bacca unaweza kusema ni kama sifa zimemzidi hivi. Amekuwa akicheza mpira kama unprofessional player na kama achezi klabu kubwa Tanzania. Amekuwa na matukio ya ajabu uwanjani ambapo matukio hayo yanaweza kumshusha kisoka kama kina Juma Nyoso. Tukio la kumchezea rafu mbaya mchezaji wa Mbeya City Ibrahim Ame, tukio ambalo lilimpelekea kufungiwa baadhi ya mechi kwenye ligi kuu bara, baadhi ya matukio ya kucheza rafu za ovyo na kusababisha penati akiwa timu ya taifa, pamoja na lile tukio la jana la kumpiga kiwiko beki wa Azam katika fainali ya Kombe la Mapinduzi, tukio ambalo laiti kungekuwa na VAR basi kadi nyekundu moja kwa moja. Matukio yote sio ya kiungwana kabisa kwa wachezaji mkubwa kama Ibrahim Bacca. Anatakiwa kujitathmini kutokana na matukio anayofanya, bado ana safari ndefu ya soka. Kwa hiyo kile ambacho alichokifanya kilistahili adhabu kweli kweli kwa kile ambacho kilionekana kwa yale ambayo yaliyotokea. Lakini katika taarifa nyingine, ukiachana na hiyo ya Ibrahimu Abadi Bacca, unaambiwa issue ya kumtoa Balla Conte kwa mkopo imefikia hapa kutokana na kile ambacho kilionekana. Ni wazi wakati huu viongozi wa Yanga watakuwa wanakuna vichwa juu ya wachezaji wa kigeni ambao wanapaswa kuondoka ili kupisha usajili wa nyota wapya wa kigeni walizozikamilisha katika dirisha hili. Kiungo Musa Balla Conte alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuondoka kwa kutolewa kwa mkopo katika klabu zingine. Conte na Mohamed Doumbia walitajwa kuelekea Singida. Inawezekana mpango huo ukakamilika kwa Doumbia, lakini Conte mambo yanaweza kubadilika. Michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyofikia tamati kwa Yanga kushinda ubingwa kwa mikwaju ya penati 4-5 dhidi ya Azam FC baada ya suluhu ya bila kufungana, huenda ikawa imemsaidia Conte kubaki katika kikosi cha Yanga. Conte aliibuka kuwa nyota wa mchezo huo akiupiga mwingi kwa dakika zote 120 akiwaacha watu na maswali, ilikuwaje ubora huu haukuonekana tangu mwanzo alipotua? Kiungo huyo raia wa Guinea alianza kuonyesha cheche zake kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Singida Black Stars, ambapo katika mchezo huo mkufunzi wa Yanga Pedro alimtumia kama beki wa kati. Kukosekana kwa Mohamed Damaro kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, Conte akarejea katika kiungo cha kati, huku Dickson Job na Ibrahim Bacca wakicheza kwenye nafasi ya beki wa kati. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia kwamba tayari ameanza kuonyesha kile ambacho watu walikuwa wakiweza kukitaka kukiona. Tusubiri sasa maamuzi. Je, atapelekwa kwa mkopo ama itakuwaje? Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa